Hii hifdhi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake iko vipi? Na wewe unaposema hasbi Allah, hifdhi ya Mwenyezi Mungu iko vipi? Wanawachuoni wanasema hifdhi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake iko ya aina mbili kwa viumbe vyake. Kuna hifdhi ya aina ya mwanzo ambayo ndio ile ile hasibu, isipokuwa tumeichukua maana ya hifdhi, kwa maana Allah anasimamia ulimwengu mzima, viumbe vyote unavyovijua wewe anavitosheleza yeye vyote, sisimizi, nzi, samaki na binadamu, wote hawa wako katika hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hifdhi hii anaitoa kwa ulimwengu mzima. Hii hasbia hii, kifaya hii, utoshelezo huu anautoa kwa ulimwengu mzima. Haangalii kafir, haangalii mu'min, haangalii ambaye kwamba huyu ni Muislamu sio Muislamu, wote anawapa ulinzi wake ulimwengu mzima. Aina ya mwanzo ya hasbi Allah, ya kifaya ya Mwenyezi Mungu, ya tosheleza ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Ushahidi wa huo kwamba Mwenyezi Mungu anawapa walimwengu wote kifaya yake, tosheleza yake, ni ile aya katika Suratul Anbiya, qul man yaklaukum bil-laili wan-nahari minar rahman, nani nyie walimwengu anayewalindeni kuwasimamieni mambo yenu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man yaklaukum bil-laili wan-nahar, usiku na mchana, kafir, mu'min, wadudu wote. Hii aya iangalie na iraddid, isome. Qul man yaklaukum bil-laili wan-nahari minar rahman. Nani anayekupa riziki zako? Nani anayeleta huu mchana? Nani anayeleta hii hali ya hewa sasa hivi imebadilika? Ni Allah peke yake. Na mwenyewe anasema kwenye Qur'anul Karim, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yaumil qiyama man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya. Mwenyezi Mungu lau kama atataka afanye ulimwengu ni usiku mtupu, nani atakayewaleteeni mwanga muupate kama hivi? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara, na akifanya ulimwengu uwe ni mchana mtupu, sarmadan ila yaumil qiyama man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilailin taskununa fihi, nani asiyekuwa Mwenyezi Mungu atakayekuleteeni usiku mkaenda mkajipumzisha? Ni Allah. Yaklaukum billaili wan nahar, anakuchunga riziki yako, hakuangalii wewe. Ndio maana hapa katika aya hii akasema qul man yaklaukum billaili wan nahari minar rahman, akatumia neno rahma kwa sababu ndani yake kuna wengine anawapa hiyo hifdhi, wanamuasi ndani yake hapo hapo. Mtu kalindwa, lakini kulindwa kwake anakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu vile vile. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakutumia jina jingine lolote, akatumia sifa ya rahma. Angelitumia jina jingine lingekuwa mkasa mkubwa sana, sababu ingekuwa ukiasi pale pale Mwenyezi Mungu anakuchukulia kwa yale maasi yako uliyoasi, lakini kwa kuwa yeye ana sifa ya Ar-Rahma.